I've just thought of mine. The bar was so low. There was a guy that I once dated that all our dates were in the club, and every single time we had sex was in a club toilet.
No way, man. Na nikwambia au madem usikubali ku okay, acha niache kuweka ma feelings. Niko na ma feelings sana leo, so remember no feelings, na hizo vitu zingine tuache. So huyu dem anasema the bar was so low hadi kuna chali mwenye alikuwa ana date in her prime days. So hii ilikuwa in her past. So in her prime days walikuwa wana meet na huyu jamaa, na the only way wange make love ni kwa choo. Yani the only way wange fuck ni kwa toilet manzi juu. What the hell? Hebu tumsikize tuone kama maybe ni confession time. Yeah, this is like a confession. Eh? Hii ni kama confession.
Every single time. And all our dates were in the club. So that's the only time that we would ever meet, and that's the only time we'd ever fuck.
Nakwambia, unaona, ukijitolea kwanza kupendana na mtu, tafuta at least kanyumba, na kama mtu anakupenda hawezi kupeleka kwa bar, na and then hawezi kufuck kwa toilet. As in, if I love you, lazima nikupeleka kwangu, ujue kwangu kwanza, eh? The only thing ni nataka ni ujue kwangu, ndio tukuwe tuna meet hapo hivyo tukifuck. That's the only way yenye mimi naweza kupenda. Lakini kama sikupendi juu tunakufuckia huko kwa toilet huko vile huyu demu anasema jo. Hii ni ngori, lakini hebu tuache ma feelings, tuache ma feelings. Let's continue.
Man, I really want to give that young Murugi such a hug. She went through too much, yeah.
I think you win.
No.
So najua ushajikuta kwa place kwamba unataka kupea credit the younger you. The younger me, kuna vitu zenye nilifanya hata saa hizi sitaka kuzirudia ama kujipea credit. As in, I was young and stupid. Juu sasa kaa vitu zenye huyu demu anasema, those zina make sense, but in another way as it make sense. Juu sasa tuseme mimi nimekuoa, then asubuhi nipate trend, una trend bwana, nasikia the younger you unaongea vitu kaa hizi. Ati sijui ulikuwa kwa bar mkifuck na mtu na mimi niko na wewe na watoto wawili bwana. Ndakusolasia wewe. Huh?
No. Yeah,
No, I don't know if I've heard one. Or maybe because of who I know you to be, that I expect your butt.
exactly. But yeah, no, imagine. Imagine.
That's a low one.
Imagine going to the club knowing that's the time that you're actually going to see your boyfriend and have sex with him.
Yeah. So hapo hivyo hope nyi wote mmeelewa the reason why I'm talking this. The reason why naongelea hii ni sababu mimi I'm here as the watcher. Mi niko hapo kwenye ya boy child. As in, mi na protect the vitu ambazo nyinyi mnaogopa kuprotect huku nje. Eh? Naona wanawake wanawafanyia mchezo mchezo, then nyinyi mna make to ah shit. Ah, hizi ni vitu tu za kawaida. Hizi ni vitu za kawaida. So mi nimekaa hapa hivi kuwachanua. This type of women, no, no, no. Area hata ukuwa umeoa watu 30 ama watu 40, eh? Na ikuwe siri yako. Siri zingine hazifai kuongelewa. Kuna siri zingine una shut up the mouth, eh? Na inakuwa hivyo. Hiyo siri haifai kutoka kwa ana haifai. Though unajua yeye ni podcaster, so kuna siri zingine pia as a podcaster pia mimi naweza ongea siri zenye mimi mwenyewe nilikuwa nafanya. Eh? I can talk everything. Juu mimi ni podcaster. So yeye ni podcaster. We don't charge. Yeah, we don't charge. We listen but we don't charge.